Inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Natumai ubuheri wa afya na siku inakuendea vizuri zaidi. Sasa tunaangazia msanii mahiri kutoka nchi jirani ya Uganda ambaye anajulikana kama Jose Chameleone. Hivi majuzi kumekuwa na hali ya taharuki kuhusiana na afya ya mwanamuziki kutoka nchini Uganda, ambapo kuna picha kadhaa ambazo zilikuwa share kwenye mitandao ya kijamii na vilevile video zikimuonyesha Chameleone akiwa katika hali mbaya zaidi kiafya. Inaonekana kuwa afya ya Chameleone imeshaanza kuleta migogoro mkubwa zaidi, na hali hii imempelekea yeye kulazwa hospitalini akipokea matibabu, na vilevile wengine wakisema kuwa jamaa huyu hawezi toboa, yani yuko tayari kuregesha vyombo kwa Muumba. Kumbukwe ya kuwa Jose Chameleone alilazwa hospitalini, wanasema kuwa alikuwa anaugua, na duru za kuaminika zinasema kuwa sababu ambazo zimepelekea bingwa huyu kulazwa hospitalini ni ile hali ya afya kuanza kuleta migogoro kutokana na matumizi ya pombe kupitiliza. Sasa kuna stori nyingi ambazo zimeletwa kutokana na jamaa huyu kulazwa hospitalini na baadaye kutatokea figisu figisu ambapo watu walikuwa wanadai ya kuwa Chameleone ameaga dunia. Sasa zilikuwa ni figisu figisu tu, yani ile hali ya watu ambao hawamtakii makuu kudai ya kuwa bingwa huyu ameregesha vyombo kwa Muumba. Halafu baadaye mwanawe akatoa taarifa akisema kuwa shida ambayo inamkumba babake mzazi ni kwamba anatumia pombe kupitiliza. Sasa hali hii iliwakera marafiki za Chameleone na vilevile familia yake kwa ujumla, lakini mamake jamaa huyu ambaye anajulikana kama Marcus Abbas ambaye ni mwanawe Chameleone anasema ya kuwa ni nzuri zaidi watoto kupewa ruksa kuongea kile ambacho wako nacho moyoni. Alafu baadaye mfanyibiashara nchini Uganda ambaye makao yake makuu ni nchini Marekani alijitolea mhanga na akasema kuwa yeye atamchukua Chameleone na ampeleke nchini Marekani ndiye angalau apate matibabu ya top notch. Sasa mwanadada huyu ameamua kutimiza ahadi ya kumpeleka Chameleone Marekani na kumpa matibabu ambayo alikuwa anafaa apokee. Sasa wengi wamesema kuwa mwanadada huyu amefanya vizuri zaidi kuhakikisha kuwa afya ya Chameleone imerudishwa pale ambapo ilikuwepo, na jamaa huyu aendelee kupiga mishe zake pasi na uoga, kwa maana bado watu wanamtegemea. Huyu ni lejendari ambaye alipata umaarufu zaidi Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla kutokana na nyimbo zake na vilevile umahiri wake wa utunzi wa mashairi. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu na tunadadavua mengi kuhakikisha kuwa tumekuburudisha na vilevile tumekufahamisha ndani ya Habari 254 na vilevile Uswazi Podcast. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Uswazi Podcast na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vilevile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.